Yaliyotokea Alhamisi katika eneo la Todonyang katika kaunti ya Turkana na kupelekea vifo vya wavuvi wanne. Wakazi wa eneo hili wameendelea kupaza sauti wakirai serikali kuingilia kati na kukomesha kabisa mauaji ya kiholela. Hadi kufikia sasa watu wapatao 40 wamedaiwa kuuawa ni radhi kwa mashambulizi ya magaidi wanaodaiwa kutoka nchi jirani ya Ethiopia.
Hofu imeendelea kuteka eneo la Todonyang, kaunti ya Turkana, wakazi wakijitokeza na kushutumu vikali magaidi wanaodaiwa kutoka nchi jirani ya Ethiopia kwa kuendelea kuwakosesha amani.
Kila saa tunapatana na maadui wamekuja kutuvamia, wanarudi, na si maadui ambaye ni wa Kenya, ni maadui from Ethiopia.
Watu ya Ethiopia tunajua kwamba ni nani hao wenye ambayo waliua hao watu. Kwa hivyo serikali kuanzia leo afuatilie wale watu wenye ambao waliua watu wetu.
Wakazi wanadai kuwa licha ya serikali kuweka maafisa wa NPR ili kurejesha amani, lengo hilo limeafikiwa, kwani wanakaa na majirani wao kwa Kenya kwa amani, tatizo likisalia mpakani.
Kitu ambaye inatusaidia sisi hapa Todonyang ni wale KPR ambayo waliandikwa, ndio wanatusaidia maneno ya amani hapa kidogo, lakini kwa upande wa security Todonyang ni riski sana.
Kwa sasa wametoa rai kwa serikali kuzamia swala hilo na kuona kuwa wanaweka maafisa wa KDF watakaowalinda dhidi ya magaidi ambao wamekuwa wakiendelea kuwatatiza kwa muda sasa.
Naomba tu serikali kama wanaweza kutusaidia, watuletee KDF, ndio tunaweza pata amani ile ambaye tunajua ni amani ya milele.
Hata Ruto mahali ako aweze kuangalia wale watu wenye ambayo wanaishi kwa boda.
Makura yake ndio inaenda.
Makura ndio inaenda juzi watu karibu 40. Leo ni vijana 4 ndio hawa wale ambaye sisi wenyewe tunategemea.
Tunasikia uchungu sana, hatuwezi kupoteza watoto wetu kila siku. Wache sisi kama ni kuingia area nyingine tutoke basi, kama hatutaki Waturkana uwe Kenya, wache tutoke tuende area nyingine.
Quinto Wafula, TV47.